Lakini sasa hivyo unavolia utakuwa hunipi fursa ya kujua nini tatizo. Usilie kwanza, niambie nini tatizo.
Shemeji, nimemkosea sana mume wangu.
Haya, umemkosea kitu gani? Niambie.
Nilijiona mimi niko sawa, kumbe niko nakosea.
Sasa hicho ulichomkosea ndo niambie, nijue naanzia wapi. Maana hivi utalia utalia na mimi nitakuja kulia, yatakuwa mengine.
Nilikuwa naona mume wangu ananinyanyasa, anaachia pesa ndogo. Nikawa nasikiza majirani zangu, kumbe walikuwa wananipotosha kiasi kwamba nimeharibu ndoa yangu.
Sasa hayo ndo mambo mnaambiwa kila siku, msisikilize watu. Usiangalie majirani katika kuishi kwako. We angalia we na mumeo mnaishi vipi. Akili za kuambiwa changanya na zako. Sasa wewe unataka mimi nifanye nini?
Shemeji, naomba uongee na mume wangu, mwambie mume wangu nimekosa, nisamehe.
Wewe ushawahi kumwambia nisamehe akakukatalia?
Nimeshaongea naye lakini hataki hata kunisikiliza.
Sasa hivyo ukilia ndio manafikiri itatengeneza nini? Unatakiwa ubadilike. Hayo mambo ya kusumbua sumbua waume zenu si mambo mazuri. Sisi tuna wake zetu lakini hawasumbui. Haya mambo ya majirani, huyu unatakiwa upike hiki, anachokuwa nacho mumeo ndio unatakiwa uwe nacho. Sasa usiwe na hiyo tabia. Mimi niachie, nitazungumza naye inshallah. Yule ni mtu anajielewa na ni mtu ambaye anasikiliza watu. Basi mimi nitafanya hiyo kazi, sawa? Wewe niachie mimi hiyo kazi, sawa shemeji yangu?
Mwambie shemeji sitarudia tena mimi.
Basi nishakwambia tulia, wewe niachie mimi, sawa? Mimi nitafanya hiyo kazi na mtakaa na mwenzio kama kawaida, lakini ndio ujifunze. Isi tena na kesho kutwa ninakuja tena unaniita. Kesho kutwa mimi tena sitokuja huko. Sawa? Niachie mimi, mimi nitakwenda kumtafuta. Kwani leo yuko katoka tangu saa ngapi?
Ametoka muda mrefu tu.
Basi wewe niachie mimi. Sawa eh? Wewe niachie mimi alafu tuone itakavyokuwa.
Mwambie sitarudia tena shemeji.
Wala usijali.
Nimekoma mimi.
Wewe niachie. Basi usilie. Ndo dunia.
Hapa ndo nilipopanga.
Ndo hapa eh? Haya.
Karibu.
Jirani.
Eh, jirani. Ah, jirani.
Ah, jirani vipi kwema?
Kwema jirani. Eh, niambie.
Safi. Ah, jirani umeadimika, yani ukienda shamba.
Ah, hapana. Si unajua mambo ya shambani tena. Mitandao inasumbua hapa na pale, pilika pilika. Eh, lakini vipi kwema?
Kwema.
Mm. Haya, tuachane na hayo. Mke wangu.
Ah, karibu.
Haya, asante mwadha saizi.
Safi, kwema. Safi.
Ah, shakaribia mwana.
Eh.
Jirani, yani bora hata ulivyorudi, maana wewe baba mwenye nyumba anaongea hatari.
Anaongea?
Eh, anaongea kuhusu swala lake la kodi ya nyumba.
Nani huyu mzee?
Mm.
Ah, achana naye bwana, mimi nishamzoea. Nitajua namna ya kumalizana naye, nitamalizana naye vipi.
Sawa.
Ndo kama hivyo nilivyokuja, na naweza kusema Binasra hapa mkeo ameniambia kila kitu kilichotokea, na bado ameniambia kwamba kajuta, na majuto huja mwisho siku zote. Sasa nashauri hili jambo, madamu huyu mwenzio kishaelewa, basi umsamehe. Na madhali mtu akishakufika pahali kama kaelewa mimi nimekosea wapi, huyo mtu anatakiwa kusamehewa. Shekhe, msamehe mkeo 7 mara 70.
Shehe, kwanza mimi nashukuru sana kwa kuweka kikao hiki, lakini pia naamini itakuwa amekwambia habari zote za humu ndani, na kama kakupa habari zote basi hautashangaa maamuzi niliyochukua, kwa sababu yeye ni mtu wa mambo mengi na mtu mwenye kutaka mipango mingi, na anaona kama mimi nambana nikiwepo humu ndani mwake, umeona. Kwa hiyo sasa nikaona bora nimpe talaka akafanya yake. Kwa hiyo hapo kilichomkalisha hapa ni eda tu, akimaliza eda aenda kufanya mambo yake. Ndio hilo shehe wangu.
Hapana shekhe, katika dunia ya mapenzi ndo iko hivyo, na huyu ndo mkeo na hii ndo ndoa. Ndoa ina mitihani na mikosi na matatizo. Ndoa kama bahari, wakati fulani kuna kuwa shwari, Wakati fulani maji hupungua, wakati fulani hujaa yakawa mengi, halafu ikawa mawimbi makubwa makubwa, na wakati huwa shwari tu, mkaendelea vizuri. Kwa hiyo kufikiria kwamba ni ndoa hakutakuwa na haya mambo, hakuna. Kufikiria huko yuko kwenye eda atafanya hivi, hapana. Madamu huyu ingekuwa nataka kuachwa ningeshatoka huko. Hakuna mwanamke anakaa eda mjini hapa. Sisi sote mashehe, hakuna hata mtu mmoja mkewe umemwacha anakukalia eda, hamna. Kwa hiyo madamu kakaa huyu bado anakupenda. Kwa hiyo rudisha moyo wako shekhe, rudisha moyo. Allah naye akusamehe, msamehe kwa ajili ya Allah inshallah. Msamehe shehe wangu.
Basi inshallah shekhe wangu, mimi kwa hekima yako, kwa heshima yako shekhe wangu, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu niweze kusema kwamba nimemrejea Nasra kuanzia leo mke wangu, na inshallah naamini atakuwa amejifunza kutokana na makosa na tutaweza kufungua ukurasa mpya maisha yetu inshallah.
Nimefurahi sana kwa hilo. Na Bi Nasra shemegi yangu, jitahidi sana kwenye kujielewa, kwa sababu ndoa kama mshipa wa damu, ukiupasua tu damu iko nje. Sasa kuhurudisha tena, utafute maplasta, utafute chumvi, utafute majivu yaanze kukauka kwanza, uje kujiunga kitu chengine, na unaweza ukajiunga upande. Na mwanamke mwema yule anayejenga ndoa yake kwa mikono yake, na mwanamke mbaya ni yule anayebomoa ndoa yake kwa mikono yake. Sasa wewe kuwa mwema, huku ubaya ushaufanya na ushaivunja, si umeona umevunja mwenyewe ndoa yako. Sasa jitahidi ubadilike. Haya mambo ya vigodoro, sijui vijora, sijui kitu gani, hunani basi huna lazima kufanyika vitu, nitaka hiki nataka hiki, baada mumeoa anakuletea ndani. Nyinyi wanawake muwe ndege, ndege tena njiwa, msubiri kuletewa. Sasa unataka mwanamke na wewe ukahangaike mwenyewe, sasa nani atakuwa mume ndani? Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisaa, na huyu ndo msimamizi wako, maana yake wanaume ndo wasimamizi. Sasa wewe inakuwaje unataka kufanya wewe ujisimamie mwenyewe? Majirani hawa wana mambo mengi. Jirani mwema anakutakia mema, jirani mbaya ndo huyo anakufanyia vitu vibaya. Sasa usikae ukafikiria mimi kadi, hapana, hivyo vitu. Kaa kufikiria vitu vipya na kuitengeneza ndoa yako katika maisha mapya. Hivi vitu si vitu vizuri. Talaka ikitolewa Allah anakasirika na mbingu zinatikisika. Sasa mshatikisa mbingu, si vitu vizuri hata kidogo.
Nimekuelewa shemeji. Nashukuru sana kwa msaada wako. Mwenyezi Mungu akuzidishie katika hili.
Amin, amin inshallah. Na Allah ndo wa kusimamia hili, sisi asbabi. Kwa hiyo nimevunja yangu kwa sababu kuona hili jambo nihakikishe ni zito. Kupatanisha ni jambo zito. Sasa na nyinyi mkipatana na mpatane kweli kweli kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi yale mawaidha ya kufundishe, yale mawaidha ya kuweke sawa, yale mawaidha uyafuate, sio uyasikize tu. Sio uyasikize tu. Ndoa ni kama, yani naweza kusema kama jokofu. Ukiacha barafu imeganda, ikizima tu lile barafu linakuwa maji. Kwa hiyo lazima uwe kwenye ndoa umeme uwe masaa 24. Unapokatika uwe hadhiri kwamba sifungui friji ovyo. Umenisikia eh? Asante. Maalim.
Naam.
Ndio hivyo Sheikh. Kwa hiyo lazima kuiengaenga. Yaani kuiengaenga ndoa ni kuitunza, yani kuhakikisha isianguke, iweke mikononi mwako ndoa. Maana wewe ndo kila kitu. Wewe ndo msimamiaji. Arrijalu qawamuna ala nisa. Kwa hiyo wewe ndo kila kitu. Sawa Sheikh, na Mwenyezi Mungu atie nuru katika ndoa hii, atie baraka katika ndoa hii, atie kila kheri na nafaka katika ndoa hii, kila kilicho cha halali kiingie humu ndani inshallah. Mimi bwana biidhnillah nataka kuwahi huko nilikokuwa nataka kumalizia. Mimi nipe ruksa na mkae muendelee na maisha yenu mapya, maana naweza kusema mapya sasa hivi muache tena. Mimi nilikuwa nishakuacha tena, msije mkawa tena imekuwa fimbo tena. Ningekuacha mimi hivyo havitaki kuzungumza inshallah.
Basi inshallah mimi nashukuru sana shekhe wangu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri shekhe wangu kwa hikma zako, kwa kuacha mambo yako. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri shekhe wangu.
Asante sana.
Inshallah.
Haya, alhamdulillah, mimi kwa irini inshallah ndio naenda zangu moja kwa moja.
Kwa kweli nakushukuru alhamdulillah, kwa sababu umeinua mguu kutoka nyumbani kwako kuja mpaka kwangu kuniletea pango la nyumba.
Hakika mzee wangu, mimi ndo kushukuru zaidi kwa sababu umeweza kunivumilia kwa muda mrefu sana, na nilikuwa nimetingwa na mambo mengi, maisha yenyewe yalikuwa tight. Kwa hiyo mimi mzee wangu, mimi nakushukuru zaidi kwa sababu ya uvumilivu wako yani.
Nakushukuru sana, lakini pia shukrani pia kwa kumlipia ndugu yako pango la nyumba. Maana ndugu yako amekuwa mgumu sana.
Ni kweli kabisa mzee wangu, kwa sababu huu ndo Uislamu na tunatakiwa tusaidiane katika mambo ya kheri kama hayo mzee wangu.
Lakini si katika mambo mengineyo.
Ni kweli.
Katika mambo ya kheri tu.
Kweli kabisa yani.
Basi nakushukuru alhamdulillah.
Inshallah. Shukrani sana mzee wangu.
Inshallah sana.
Inshallah kila
Ila ndugu yako umeona kavaa, anavaa vizuri sana, anapendeza na kutembea pia analinga. Mpaka bega moja anakunja tukute namna. Kumbe hamna lolote maskini ya Mungu.
Lakini mzee wangu, ndio inavyotakiwa namna hiyo katika Uislamu. Haitakiwi mtu udhihirishe maovu yako, inatakiwa uyafiche madhaifu yako uliyokuwa nayo.
Shekhe, umfiche binadamu mwenzio, lakini sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi
Ni kweli.
Haya, Inshallah.
Basi haya inshallah. Shukrani sana Sheikh.
Jazakallah khair.
Haya inshallah.
Asante. Alhamdulillah rabbil alamin. Kama watu wangekuwa na Uislamu uungwana namna hii, hakika hata maovu duniani ingepungua inshallah. Inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Mama, samahani, ndo mara ya kwanza nakuona.
Bila samahani.
Unaishi katika chumba gani katika hili?
Naishi chumba hichi.
Wewe ni mpangaji mpya? Nani amekupangisha wakati mimi ndo mwenye nyumba?
Hapana. Sijapangishwa.
Ila
nipo na mume wangu.
Mume wako? Ina maana yupo ndani?
Yupo.
Basi mwambie aje.
Mume wangu. Kuna mgeni nje.
Hodi, hodi, hodi ndani, hodi. Mama, mume yupo?
Hayupo, katoka toka asubuhi.
Katoka toka asubuhi? Una uhakika?
Ndio.
Wakati mimi naingia pale nimemuona atoka hivi na kuja hivi. Au sio yeye? Mama nakuuliza wewe, sio yeye?
Yeye.
Sasa mama, kweli wewe ni mtoto wa Kiislamu, halafu unakuwa muongo na mnafiki. Wakati mimi naingia nimemwona mmeo anaingia hapa ndani. Mama, una macho mikubwa lakini haioni kama huyu ni mtu ni mzee wa kumheshimu au sio mzee wa kumheshimu saizi yangu. Kwa nini kwa hivyo Muislamu mzima? Alafu na swali. Hebu nitie mmeo.
Mume wangu.
Mama anayesogea huko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam mzee wangu, vipi hali?
Alhamdulillah. Nimefika hapa nimekuona kati naingia, lakini mama ananiongopea mimi.
Ni kweli.
Hafu ana swali swala tano huyu. Sasa sio swala kinafiki hiyo.
Ni kweli mzee wangu amekosea.
Ndio, ndio.
Naomba sana msamaha.
Sawa sawa. Mama usilete na siku nyingine. Mimi ni mtu na heshima zangu, sawa? Ndio. Mama vipi, wazima nini?
Hatujambo, vipi hali?
Alhamdulillah.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu mzee wangu.
Asante.
Mzee wangu, unajua umekuja kwa ajili ya mambo ya amana ya pango.
Amana ipi?
Ya kuhusu mambo ya pango ya kodi.
Mama mjamwambia?
Hatujamwambia mzee wangu, tulijisahau. Hatujamwambia.
Kwamba tayari nyinyi mmeshamlipia tayari.
Ndio.
Na nyinyi wenyewe mmelipa kodi ya mwaka mzima. Ila kama kawaida yangu, tukutane mara baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu mara nyingi mimi huwa ni kawaida yangu, huwa wapangaji wangu natoa ofa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina maana mimi nakaa mbali. Lakini kama tungekuwa tunakaa karibu na ndani, ningekuwa na utaratibu wa kuwafutulisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwa sababu mko mbali na hii ofa, ina maana kama nimewafutulisha.
Nashukuru sana.
Ndio sheria ya Muislamu ndani ya mwezi mtukufu. Lakini hilo mimi sio niajia. Kilichonileta mimi hapa ni kwamba je, mna matatizo gani? Labda choo kimejaa, matatizo ya umeme, labda kuna nyufa sehemu yoyote. Hiyo ni majukumu yangu.
Kuhusu mambo ya umeme nadhani tunaenda vizuri kabisa. Ila kuhusu choo Kikubwa kidogo kuna matatizo na nadhani tumechangishana hapa wapangaji, tushamaliza tayari.
Allahu Akbar. Ngoja mimi nikwambie sheria ya nyumba. Mwenye nyumba akishakwambia bwana kodi shilingi fulani, basi mpangaji hana majukumu ya kuweza kunyonya uchafu choo kikijaa.
Ni sawa.
Nyumba nini? Nyumba maana yake ni choo. Ina maana kama kusingekuwa na choo mtu usingepanga. Sio mpangaji chumba anakuambia shilingi 30,000, mwisho wa mwezi ukipiga na kodi na bili umeme basi nafikia shilingi 50,000. Kuna maana gani maana yake?
Kweli kabisa mzee wangu.
Ni dhambi, wenye nyumba ni dhambi wanachofanya. Kwa hiyo choo kikijaa anatakiwa ahusike mwenye nyumba. Kama kuna matatizo umeme mwenye nyumba, kuna matatizo ya nyufa mwenye nyumba, kuna kila kitu, hata ushuru wa taka mwenye nyumba anatakiwa alipe bwana.
Sawa sawa.
Sasa msiniingize katika dhambi. Mimi si sawa sawa na wenye nyumba wengine wenye tamaa. Sawa?
Sawa.
Nadhani mmenielewa.
Nimekuelewa.
Bwana, kwa nini nilikuwa nikipiga simu sikupati ndani ya miezi 6?
Naam mzee wangu. Ni kweli mzee wangu, lakini unafikiri mwenyewe unafahamu dhahiri kabisa hali ya kijijini ilivyo. Kiukweli sio kwamba anafanya makusudi kutokupokea simu yako, ila tu ni mtandao unakusumbua mzee wangu.
Ni swala kujitetea.
Naomba nisamehe mzee wangu, sio swala la kujitetea kiukweli.
Nakwambia kitu, nyumba hata kama ikiwa mpya, kama isipokaa mpangaji lazima itaika nyufa itabomoka.
Ndio. Ndio mzee. Sawa sawa.
Sasa ili kuweza kuilinda nyumba yangu mimi, ninaomba tafadhali unipe chumba changu niweke mpangaji ambaye sura atakuwa hapa.
Ndio.
Wewe maisha yako inaonekana yako shamba.
Usifanye hivyo mzee, nitakwenda wapi? Ndio sehemu ninayotegemea kuishi hapa mzee wangu.
Unategemea vipi wakati miezi 6 upo afu unategemea vipi? Tena sijui umerudi na mke, sijui nani, sijui mkeo, sijui.
Ni kweli
Lakini nyumba yangu mimi hakai mtu na hawala. Tafadhali naomba uniambie. Hii ni nyumba ya Kiislamu, hakai mtu na hawala. Huo ni mkako ndo.
niko kwenye process mzee wangu, sio mke wangu, lakini niko kwenye process ya kumuoa.
Kwenye Uislamu hakuna process. Uislamu hautaki kuonjana au kupimana, tafadhali. Uislamu unatakiwa kama ni mwanamke awe wa ndoa. Sasa unadhini ndani ya nyumba yangu, maana yake unadhini wewe.
Mzee wangu nakuomba, nakuomba tafadhali, nimekuahidi mzee wangu, nitafanya mipango yote ya harusi na ndoa mzee wangu.
Huwezi kuniomba wakati unaendelea kuzini. Kwa hilo mimi kwa kweli siwezi kukusamehe. Tafadhali naomba ndani ya siku 3 unipe chumba changu. Hujanisaidia tofali, mfuko wa mchanga wala mfuko wa sementi. Tafadhali ndani ya siku 3.
Mzee naomba nisamehe sana mzee wangu.
Siwezi kuruhusu akae mtu anedhini ndani ya nyumba yangu bwana.
Nitalifanyia
Tafadhali. Hebu naomba nisikilize. Hii nyumba ni ya kwangu, nataka akae mcha Mungu, mtu na mke wake wa halali. Siwezi kumweka mtu ambaye anazini ndani ya nyumba yangu. Siwezi. Hizo dhambi sitaki kuzibeba mimi. Inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu nisamehe kwa dhambi hizi. Naomba chumba changu ndani ya siku 3. Siwezi kuweka mtu.
mzee wangu, usifanye hivyo mzee wangu. Usifanye hivyo mzee wangu. Baba, mzee.
Ndugu yangu.
Naam.
Kwanza mimi natoa shukrani sana kwako wewe
Sawa sawa.
kwa yote ulitufanyia, kutulipia pango na tunaishi kama ndugu ndani ya nyumba. Mimi natoa pongezi kwako wewe pamoja na shemeji.
Mimi niseme ndugu yangu kwamba Allahumma amin, Mwenyezi Mungu atulipe kwa sote. Na kwa sababu sisi sote humu ndani ni ndugu. Ukiachilia undugu wa humu ndani wa jirani, lakini vile vile sisi wote ni Waislamu. Sasa ikiwa sote sisi ni Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia Waislamu wote ni ndugu. Na ndugu ni wajibu kusaidiana. Kwa hiyo kusaidiana kwa ndugu ni jambo la wajibu sana. Kwa hiyo nimefanya wajibu wangu kukusaidia ndugu yangu kwa sababu nilikuwa naupo katika matatizo, nikaona ngoja nikusaidie ndugu yangu. Ndiyo, kwa hiyo kwa hilo wala usina wasiwasi ndugu yangu.
Alhamdulillah. Nashukuru sana. Ila bado kuna jambo moja linanitia huzuni
Naam. Lipi hilo shekhi wangu?
baina ya mke wangu na shemeji yangu hapa. Hawana maelewano mazuri. Hawaongei na nyumba. Baina mimi na wewe tunaweza kuongea nje, tunacheka, tunasaidiana kama hivi, lakini mke wangu na mke wako hamna maongezi.
Subhanallah. Nasra, haya anazungumza ni ya kweli? Shemeji yangu Husna, haya anazungumza ni ya kweli?
Ndiyo shemeji.
Hakika mnafanya jambo baya sana. Kwa sababu nyinyi humu ndani ndio majirani.
Sisi tunapoondoka kwenda makazini, nyinyi ndio mnabakia hapa ndani. Hivi mmoja wenu akipatwa na matatizo, nani atakayemsaidia mwenzie? Hivi hamkujui kama hili jambo ni baya sana? Kwa sababu nyinyi wote humu ndani ni Waislamu, nyinyi ndio majirani. Ndugu wa kwanza ni jirani yako. Leo kama nyinyi hamuongei, hivi mnategemea mtakuja kupata msaada kutoka kwa nani ikiwa mnapata matatizo? Mimi ningeomba kuanzia leo mke wangu Nasra na shemeji yangu Husna muweze kuyajenga tena upya, muanze kufungua ukurasa mwingine mpya, muanze kuyasahau yaliyopita na kuanza kuyaganga yaliyokuja ili kuweka kitu kipya. Tufungueni ukurasa mpya. Naombeni kwa hili muweze kusameheana. Sijui upo tayari mke wangu Nasra? Shemeji yangu Husna, upo tayari kwa hili?
Nipo tayari.
Basi ningeomba muweze kukumbatiana ili musameheane yale yote yaliyopita na muweze kuyaganga yanayokuja inshallah. Naombeni mfanye hivyo.
Nakupenda Husna.
Nakupenda pia Nasra.
Nimekusamehe kwa moyo wa dhati.
Asante.
Mashallah. Hakika ndugu yangu, nadhani hili tayari tumeshalimaliza.
Alhamdulillah.
Naam, kwa hiyo sisi Waislamu tusiache kuambiana madhaifu ambayo tunayaona baina yetu.
Naam.
Ni jambo la muhimu sana kuambiana, kwa sababu unapomficha mtu machafu yake, basi inakuwa mtihani baadaye, wewe unakuwa unaonekana dhana yako tu katika nafsi yako, mwenzako mwambie nini tatizo lake. Kwa hiyo naomba ndugu yangu, kama kuna mengine basi tuweze kuambiana.
Mimi nashukuru sana kwa jambo hili kuisha. Nami nimejisikia raha. Alhamdulillah.
Basi inshallah.
Inshallah khairi. Amin inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Allahumma amin kwa sote ndugu yangu.
Amin. Amin inshallah. Inshallah khairi.
Inshallah.
Mimi naomba ruhusa yako sasa.
Basi inshallah Sheikh wangu, mimi nikutakie kila la kheri inshallah.
Naam.
Na kwa sababu wote tupo humu ndani, basi tuendelee kusaidiana kimawazo, kifikra, tuendelee kupendana, kusaidiana, ndio ndugu wenyewe ndugu yangu Muislamu.
Kweli kabisa.
Basi inshallah nikutakie kila la kheri. Haya inshallah.
Haya, shemeji. Mimi naomba ruhusa.
Haya shemeji, karibu tena.
Haya.
Asanteni.
Nasra, kumbe siku zote mpo humu ndani mnashindwa kuongea. Nasra mke wangu, natakiwa tujirekebishe maisha yetu, tuanze upya maisha yetu, tuyasahau yote yaliyopita na tuanze kuganga yajayo. Ikiwa Mwenyezi Mungu anatusamehe, vipi sisi wanadamu tushindwe kusameheana? Naomba kuanzia leo ufungue ukurasa mpya. Sawa mke wangu? Inshallah.